Anko, anko, maji yatachemka, unga uko wapi?
Sere, kuna hela naichukua hapo chap chap. Unajua ngoja nakuletea unga tunasonga sasa hivi, sawa?
Kwani pue?
Sere, acha kubishia madarari bwana, nimekwambia naleta unga sasa hivi, nielewe. Ah. Yaani hapa ni miguu miwili tu tushafika hapo.
We dalali, embu simama kwanza. Simama. Mbona pana harufu hivi huko? Hamna wauni kweli?
Wauni wapo lakini uzuri wa chawi hamna.
Hii? Sasa mimi naweza kukaa kweli sehemu yenye wauni hivi kweli jamani? Si watanionea. Kwanza hiki kichochoro chenye gari yangu inapita wapi?
Kwani gari yako ni pana sana? We dereva mzuri bwana, usijali. Umesikia? Ngoja nitakuelekeza, tutajua tufanyeje. Lakini twende tukaangalie nyumba kwanza kwa sababu yani nilichoipendea ile nyumba maji sio chumvi kabisa. Twende tukaangalie. Twende. Yaani kwa sababu kila kitu pale nilichokuwa na dada.
Naam. Haya. Umechelewa ila hamna shida, unga uko wapi? Acha masiala bwana, maana unga napenda masiala. Unga uko wapi?
Hivi unajua Sere, nilikuwa sijawahi kukwambia hata siku hii. Ugali na uji. Uji ndo wenye lishe. Umesikia? Leo nilikuwa naomba tunywe uji, sawa?
Kwa hiyo sasa hivi mchana tunywe uji.
Babe, mimi ndo natoka, tutaonana baadaye basi.
Ah, poa. Take care. Sawa.
A few moments later.
Halo?
Halo.
Niambie be, umefika?
Baby, mimi na ujauzito wako.
Yaani leo una ujauzito?
Ndiyo, uko wetu sisi kizazi chetu kipo chini.
Uzazi wenu kizazi chenu kipo chini?
Yaani kipo karibu sana. Kwa mimi kushika mimba hata kwa siku moja tu nashika.
Okay, sawa. Kwa hiyo
Naomba uje hapa Mwembeni mara moja, maana mwenzio najisikia kichefuchefu, nasikia kutapika, niko ovyo ovyo. Shemeji.
Shem.
Hebu njoo hapa Mwembeni, mwenzako hayuko sawa.
Haya sawa. Nakuja Shem.
Nakwambia hiyo nguo nzuri shoga yangu, mimi siiachi.
Mungu wangu.
Yaani tunavotoka hapa tu.
Mimi mwenyewe. Hey, wapi sana.
Wa shemeji. Shemeji.
Shem.
Njoo. Hivi alianza kujisikia vibaya toka saa ngapi shemeji?
Kwanza shemeji hongera. Umejua kumtuliza shoga yangu kidawa jamani.
Nilijua tu. Ukwetu ndo ulivyo. Hata mjomba wangu wa Madikijicho ukigusa tu umenasa.
Yaani wewe hapo cha msingi umzingatie tu. Sinajua tena mambo ya ujauzito yanataka ukimzingatia tu. Ah, mbona anatulia yule, hana shida.
Nimemweza. Sasa hivi niwe ni 50,000 vipi? Sina mtosha?
Ah, shemeji 50,000 mbona ndogo hivyo? Si unajua mambo ya kliniki sijui nini, mambo kibao.
Aha, masuala ya kliniki. Basi naongeza 10,000, 60,000.
Ne. At least hata hapo anaweza akajibana bana matumizi, namsaidia.
Sawa. Hizi hapo. Sawa.
Ah, asante shemeji.
Nimemkomesha eh?
Hana.
Sasa mimi sitaki kujicholesha. Wewe Kidawa. Mimi hivi basi, matumizi hela ya matumizi hapa.
Haya babe, asante.
Ah, baadaye.
Asante.
Ah. Komesha.
Niambie.
Sawa bwana, vipi shwari? Sawa. Mwanangu, hivi wapi naweza nikapata mashati ya watoto ndugu yangu ya bei ndogo?
Ah, mtoto kama miaka mingapi?
Mchanga tu anayetegemewa.
Anaitegemea naye hajazaliwa.
Bwana, yaani ngoja nikwambie kitu. Wewe ni mwanamume mwenzangu, siwezi nikakuficha, sawa? Yaani kuna mwanamke alikuwa ananisumbua muda mrefu. Sasa leo akaibuka geto. Yaani huku na huku mwanangu hivi anachomoka, kafika kwao ananiambia na ujauzito.
Yaani leo ana ujauzito.
Leo kizazi chao kiko karibu, wanasema kwao.
Acha uboya wewe, unaibiwa wewe, changamka, amka.
Na acha wivu kenge wewe. Sasa usiambiwe ukweli, watoto mnapenda muwe nao nyie.
Saidi, kipimo cha ukimwi unaona? Saidi. Umesinzia, ukisinzia tunakupima. Njoo huku Saidi. Wewe ukitembea
Hii kipimo tena cha ukimwi kingine.
na kingine cha ukimwi. Mbasha leo unapima.
Utapima wewe.
Ande sawa.
Wewe lazima upime. Saidi lazima upime.
Sogea hapa Saidi.
Shika hivi kipimo kingine hiki.
Lazima mpime. Leo tunapima wote. Saidi tunapima.
Tunamaliza tunapimana, tunapimana ukimwi.
Unapima ukimwi.
Hamisi.
Tunapima ukimwi.
Tunajua hauna. Sisi
Hauna Saidi.
Sasa kama sina kwa nini?
tunapimana tu mbele.
Sisi Saidi hauna ukimwi ila njoo.
Mungu anakupa anachokitafuta, endeleeni.
Tunapima.
Endelea nini? Endelea nini? Unajua hapa.
Vipimo ni vingi.
Sasa Steve, ukijua hiki ni nini, basi wewe jiandae na motoni.
SKY.
Umeijua motoni.
Ni ya nini? Mafuta ya kupaka au nini?
KY yeye mafuta kupaka.
Mpaka usoni.
Unapaka usoni KY.
Kwani kwenye ni ya kuwasha kwenye goti au?
Wewe inaondoa chunusi. Inaondoa chunusi.
E.
Mafuta kujipa mpake Steve usoni. Wewe paka usoni.
Hebu acha njoo mnasaulishana tupimane. Tupimane vifunge. Ngoja kwanza ngoja. Hivi ute ngoja.
Ni mafuta kujipaka serious.
Sawa.
Yaani kwa Mimi sipimi acha ujinga.
Tunaanza na nani? Wewe. Saidi unapima ukimwi.
Utapima.
Ningekuwa na ukimwi
Hii dunia baba yako.
Utapima.
Oh, cheki maji yake haya.
Utapima. Utapima.
Ningekuwa na ukimwi ningekuwa hapo mpaka leo, acheni ujinga.
Maji ya nini? Nipime. Wewe.
Wewe acheni mambo ya kijinga.
Tupimaneni ukimwi wana.
Tunapima wote.
Anza Mbasha.
Nianze mimi.
Anza.
Wote tunapima.
Sawa.
Acheni mambo ya kijinga.
Mato
Tunapima chap chap.
Ah!
Haya. Wote tunapima.
Mwanambengo family.
Unapima kweli?
Tunapima.
Poa.
Tunapima wote.
Wa pili Steve.
Sawa. Mimi hamna shida.
Mbasha anapima.
Leta cha kutobolea.
Cha kuto. Mbona unajiamini sana hivyo ndugu yangu?
Tunapima wote.
Sawa.
Ngoja kwanza.
Wote tunapima.
Mbasha anaonekana.
Ili mtu akiwa na ukimwi anatakiwa kuonyesha nini?
Ngoja, ngoja, ngoja.
Damu hii hapa inatoka. Wote mnapima.
Sawa.
Tunapima Mbasha, usijali.
Wewe.
Angalia, sogeza simu vizuri dada.
Weka damu, weka damu. Mbona ika pembeni?
Alafu mbona damu yako nyeusi afu wewe mweupe?
Watanzania lazima na wao.
Mara pap Mbasha akaathirika.
Wewe shetani wewe.
Nakanunulia matunda ya laki.
Tuko vizuri.
Nakanunulia matunda ya laki sasa hivi.
1, 2, 3, 4.
1 2 3.
Zamu ya Steve.
Sogea, sogeza kamera, sogeza kamera.
Njoo, njoo.
Zamu ya Steve sasa.
Tunasubiri muda gani hapo?
Uko wapi Musa?
Dakika 10 mpaka 15.
Hamna shida.
Sasa ndo
Zamu ya Saidi sasa hivi.
Acha ujama mambo ya kijinga yenyewe.
Mpaka tupate matokeo ya mtu mmoja kwanza. Ngoja tupate.
Mtoboeni siku.
Yameanza. Miwili, njoo, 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 njoo.
njoo.
Njoo, njoo.
Mjinga, washenzi.
Njoo mulika, mulika.
Minga.
Imeanza kutembea, imeanza kutembea.
Inatembea, ndio inaseleleka.
Imeanza kutembea. Ili ukimwi tuone live. Unajua sasa kuona ukimwi live. Kwa mara ya kwanza naona ukimwi.
Bana ukimwi tumeusoma sana, acha niuone.
Haya. Zamu ya nani?
Hadi tupate
Mimi.
Zamu ya Ndaro.
majibu kwanza.
Ndaro unapima.
Tukishapata majibu, tunataka tupate majibu kwanza.
Wow, unapima Ndaro, unapima wote.
Ngoja tumalize hapa tupate kwanza majibu.
Majibu yako mazuri, tunapima na nyie.
Hicho.
Hongera bana, hana ukimwi.
Wewe hata ufanani kutokuwa nao.
Yaani wanaume weupe wenye ndevu hawafanani kutokuwa na ukimwi.
Dada unaonekana. Akina ukimwi cheupe kuna nini na rangi bila akili.
Kumbe bana tunge. Anayefuata nani?
Mimi hapa.
Ah, poa.
Mimi na wewe unapima.
Tuze
Saidi usijali, wewe unapima.
Mnapima.
Ngoja tuze kipimo cha tuze kipimo chako.
Kwanza tunza kipimo chako.
Tunapima.
Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Hii imeenda.
Wewe bado upo tu hapa. Nimekuambia nafasi za kazi hapa hakuna.
Na diploma boss.
Unaweza ukaondoka. Hata ukilia haisaidii, unaweza ukaondoka. No time to waste.
Eti hapa wapi naweza nikapata kazi? Kazi yoyote tu, mimi sichagui kazi bana.
Nitakuweka vibao kinga mkubwa kaku, kila mtu namwangalia usoni mkalili tu wewe.
Mary, kwa mfano una wanaume hawa wawili na wote wamekuita ghetto siku hii.
Huyu mmoja hujaenda, kwa huyu mwingine umeenda. Sawa, natoka asubuhi yule mwingine anapiga simu mpaka saa 10 upokei. Haya, ukitoka kwa huyu, yule mwingine utampa saundi gani akuelewe? Yaani kwamba baada hasira zote zote zikate, utamwambia maneno gani ili aelewe?
Kwanza nikifika nyumbani Yesu atakuwa endelea kupiga piga simu. Naikata ile simu.
Hebu ngoja kwanza, unaikata simu akipiga tena? Sikilizeni wanavyotufanyiaga jamani, ehe.
Nakata hiyo simu alafu naizima kabisa.
Ehe.
Nikishaizima pale, naenda kuchukua simu kama ya jirani au rafiki yangu yote mtu alikuwa karibu, nampigia mshikaji. Nikimpigia naambia kwanza naanza kulia, yani kama sekunde 5 au dakika nzima.
Eh, unali.
Baby, baby. Sasa kwa nini? Unajua lazima mwanaume achanganyikiwe pale, nini analia nini?
Yaani kwa hiyo baadaye wewe kuchanganyikiwa anachanganyikiwa yeye.
Lazima sasa wewe bibi yako analia.
Oya, oya wanangu, jinga natua. Eh.
Sikia sasa. Atakuwa ananiuliza nini? Mimi baby, huwezi kuamini yani hapa nimeibiwa simu. Yaani hapa ndo nafanya mpango niende kurenew line nyingine, sijui ni. Nikianza kupiga hivyo lazima atatetemeka. Naambia baby, tena hapa ungefanya mpango nitumie hata hiyo hela niende kurenew line.
Aongwe yeye tena. Mama emu. Ehe, niambie. Ya pili nasemaje?
Ya pili sasa. Ameshapiga simu zake hapo jioni ndo nimerudi zangu mtaa nyumbani. Nampigia mimi mwenyewe.
Ehe.
Nampigia naambia baby, katika siku ambazo nina furaha ni leo.
Eh.
Kaniuliza kwa nini? Si unajua amemind. Naambia hapa nimetoka kwenye interview ya kazi. Huwezi kuamini nimepita na nimeambiwa Jumatatu nianze kazi. Hapo sijamaliza kazi.
Ndio maana tuliambiwa tuishi nao kwa akili.
Tulia wewe mtoto mdogo hujui kitu.
Ah, ndio mnakwambia.